Kwenye fainali hii kikubwa tumejiandaa vyema, cha kwanza. Cha pili, ina uzito kwetu kwa sababu mwaka jana tulishindwa kufika na mwaka huu tumeamua na tumeweka malengo kwamba ni lazima tuchukue katika kujiandaa kuendelea kufikia ligi yetu. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wamejiandaa vyema na tumejiandaa vyema kiujumla, tuna morali kubwa. Mwaka jana tuliteleza kuanzia kwenye ngao mpaka kwenye ligi. So this time tumeamua kabisa kwamba tunaanza na ngao then kuelekea ligi. So kwetu ni lazima. Cha kwanza kabisa ni kwamba Salfasa haiwezi kupotea, ni lazima iwepo na tutacheza vile vile Simba Queens ambavyo inatakiwa kucheza, lakini pia kama ambavyo mlimsikia mwalimu hapo mwanzo, kila mechi inakuja na formation yake. So watakapoingia wao ndivyo tutakavyowapokea sisi kulingana na sisi pia tulivyojiandaa kupitia wao. Kwanza kabisa ni kwamba timu tumejiandaa vyema, tumepewa maelekezo ya kutosha, pia wachezaji wamefanya mazoezi ya kutosha, so wako vyema kimwili na kiakili. Cha pili ni kwamba JKT ni wachezaji ambao asilimia kubwa tunafahamiana na tunawajua, haijalishi kwamba wameenda kwenye mashindano makubwa, wamecheza mechi nyingi, lakini sisi tunaamini kuwa kwamba tumekutana nao mara nyingi sana katika mashindano tofauti tofauti, so tunajua udhaifu wao, tunajua uzuri wao, so tumejipanga pia hata sisi kulingana na the way walivyo wao, na hata wachezaji wako vyema, haijalishi tumekaa kwa muda ambao mnauona sio muda mrefu, lakini kwetu ni muda mrefu kwa sababu tushajuana pia, so tuko vizuri. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzo, wachezaji tuna morali kubwa na tumejifunza pia, kwa sababu mwanzo tulipoteza na hata kwenye ligi tulipoteza, so bado wachezaji tuna ile shauku ya kurudisha ule utawala wetu tuliokuwa nao mwanzo, na hata wachezaji wape pia wana morali, kwa sababu kila mchezaji ana malengo. Hakuna mchezaji ambaye anafika kwenye club then anawaza kwamba mimi nikacheze tu aidha nisiwe bingwa. No, kila mchezaji ana malengo na kuna malengo pia ya club. So sisi kama wachezaji tumejipanga pia, na shauku zetu kubwa, morali zetu kubwa ni kuchukua ngao ya jamii. Yeah. Aha. Swali zuri, but mpira wa miguu sio wa mchezaji mmoja mmoja. Ni mchezo ambao unaunganisha timu, that why ikaitwa timu. So sisi tumejipanga kwa timu nzima kwamba ni namna gani wanakuja na sisi kama timu ni namna gani tunaenda. Hatujajipanga kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu tunaamini katika mchezaji mmoja mmoja anatakiwa aoneshe kila alichonacho kwa ajili ya kusaidia timu akiunganisha na wachezaji wenzake. So tumejipanga kwa timu nzima.
Namna wanapokuja ndio namna tunavyowapokea. Anamaliza captain wa Simba Queens.